Kasi Media. Wow.
Star kutokea nchini Nigeria bana DAVIDO, tunajua katika siku ya jana aliweza kutumbuiza katika hitimisho la kufunga kombe la dunia au katika mashindano ya kombe la dunia. Siku ya jana DAVIDO aliweza kuonekana katika stage, na tunajua nyuma hapa waliweza kuandaa nyimbo ambayo ilitakiwa kutumbuizwa katika mashindano ya kombe la dunia kama ufumbuzi. Lakini by the way, baada ya matatizo ambayo aliweza kuyapata kifamilia, kuondokewa kwa mwanae, ikambidi atulie kwanza kwa muda, na tuliweza kujua kwamba atakuwa hawezi tena kurudi kwa sasa, labda mpaka mwakani. Lakini as long as mambo yanazidi kwenda vizuri, akaamua kurudi katika siku ya jana. Tumeweza kumuona akiperform na akifanya show fulani nzuri sana ya kibabe, na tunajua QATAR hawana jambo dogo, na tunajua katika siku ya jana ndo aliweza kujulikana nani bingwa, nani ambaye atakuwa na heshima ya kidunia, na tumeweza kumjua ni Argentina mwenyewe ameweza kuwa na heshima ya kidunia baada ya kuona battle fulani nzuri pale katikati kati ya Kylian MBAPPE na MESSI mwenyewe. Kulikuwa kuna battle fulani nzuri sana katika siku ya jana baada ya Argentina kutangulia kwa ushindi wa magoli mawili, lakini isitoshe baadaye Kylian MBAPPE akaja akasawazisha yote, na baadaye tena Argentina akarudi kambani kwa ushindi wa bao 3. Baadaye tena Kylian MBAPPE akapata na penalty, akaenda tena akasawazisha akawa 3-3. Baada ya hapo alienda kuamua ni matuta bana, na tunajua katika timu ambayo iko vizuri hususan katika masuala ya swala la kipa, tuseme kwa mtu anaweza kunyaka vitu pale katika nyavu pale vizuri, ni kipa wa Argentina. Aliweza kuplay vizuri pati yake, akacheza vizuri, wakaondoka na ushindi bana wa ubingwa wa kombe la dunia wa mwaka 2022. MESSI anamaliza soka lake akiwa na kitu ambacho aliweza kukibakiza peke yake, kutoweza kukichukua kwa muda mrefu, lakini katika siku ya jana ameamua kumaliza mzizi wa fitina, ameamua kuondoka na ushindi huo, ushindi wenye thamani kubwa sana, ushindi ambao ni kila mtu au kila kilabu kilitamani au kila taifa kilitamani kuweza kuondoka na ubingwa ule. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Dondosha comment yako, tutapita nayo kibabe kabisa.